Nchi nyingi sana wanawake walikuwa hawapigi kura, wanawake mishahara mpaka leo bado, wanawake hawakuwa na maternity leave hiyo nchi duniani. Lakini sisi kama Tanzania, kitu ambacho kilikuwepo, mimi nafikiri zaidi zile mila ambazo hazimpi fursa mwanamke kuweza kufanya vitu kama wanaume. Hiyo moja. Moja ya fursa ambayo ilikuwepo, kama kuna tatizo la kusoma, mzazi ana watoto wa kiume na kike, kama ikitakiwa apeleke mtoto, atapeleka mtoto wa kiume. Hiyo imetuumiza sana miaka mingi, na hata kabla Beijing hilo bado lilikuwa ni tatizo, ingawa kwa sasa baada ya miaka 25 hii Mheshimiwa Rais kuamua elimu bure kwa wote, kwa kweli ina fursa kubwa sana kwa watoto wa kike kwenda shuleni. Sasa inabakia sasa, unawezaje kumweka mtoto aliyekwenda shuleni amalize? Hii ndio changamoto ambayo tunayo. Mwaka ule 1995 wanawake wa bunge walikuwa wamechaguliwa kwenye majimbo, walikuwa nafikiri alikuwa mmoja tu, nafikiri alikuwa Kate Kamba tu. Ndio mimi wakati huo nilikuwa waziri wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo niliandaa mkutano Beijing, lakini sikwenda. Sikuenda kwa sababu mwaka huo mimi nilikwenda kugombea ubunge Njombe. Ndio mfumo wa vyama vingi umeingia katika nchi. Kwa hiyo wakati huo ndio ikabidi sisi tuanze kupita fulani, mama Anna Abdalla, mama nani, nenda kagombee. Tulikuwa kama kwenye Chama cha Mapinduzi tulikuwa 7, tulikuwa 8 na wote 8 walipita. Kwa hiyo tukawa ndio mwanzo. Alafu baadaye ndio tukapitisha sheria ya asilimia, tulianza 20 mpaka ikafika 30. Sasa tunachokisema baada ya miaka 25 hatukatai kuwa na viti maalum. Tulipokuwa tunaingia viti maalum tulisema iwe na nafasi ya mwanamke kujiandaa kwenda kugombea huko. Sasa imekuwa viti maalum ndio basi permanent. Hiki ndicho tunachokisema baada ya miaka 25 ni kosa, ni kosa, ni kosa kubwa kabisa. Na tunalitenda sisi wenyewe wanawake, sio mtu mwingine. Kwa sababu kama wote tungeng'ang'ania viti fulani vikae huko, leo wanawake wasingekuwepo. Viti vya kuchaguliwa kule majimboni bila maandalizi mazuri ni hatari. Unaweza kufika mahali hakuna hata mwanamke atakayekuwa amechaguliwa. Hivi sasa toka uhuru wanawake viti majimbo hatujazidi 6%. Kwa hiyo tunasema 36 au sio tumekwenda si watano wangapi? Uongo, ni viti maalum. Hivi ukitoa tu hamna. Kuna mama mheshimiwa mbunge wa jimbo juzi alikuwa anasema anafikiria aache. Nikasema ukiacha tu ataingia mwanamke. Hakuna mtu atakayeingia. Kama unakubalika kule endelea.
Naam.
Kwa hiyo tunachokisema sasa ni kwamba serious turudi tulikotoka. Viti maalum vilikuwa ni mahali pa kuandaa wanawake waweze kujiweza kule. Huku viti maalum waingia hawa visichana walioko waliotoka chuo kikuu nani hawana kitu chochote. Wakaingia kule wakajifunza vipindi viwili wanao waende huko. Hiki ndio mimi nasema lazima tukiamue na wale walioko kule wafahamu hivyo.
Changamoto ya hizi ni vyombo vya kimaamuzi kwenye siasa. Miaka 25 bado 6% haijafikia, impo pale pale. Nini ambacho kifanyike?
Tuko pale pale. Ndio tunachokisema kifanyike, tufanye activation au tuchangamshe viti maalum iwe mahali pa kupita, sio mahali pa kuishi. Hiyo itawezekana.
Miaka 25 ni mingi sana, Mama Anna Makinda. Lakini wanawake bado ni wachache. Mfano Tanzania anakwenda kwenye uchaguzi mwezi Oktoba, lakini hatuoni nia ya wanawake wengi kujitokeza kuwania nafasi za uongozi.
Hapo nikisema kwamba nia hazipo nitakuwa pia nawakosea wanawake. Wanakuwepo wengi. Sasa vile vyama vyao, vyama vingine haviwateue wanawake. Hawawateui. Na ndio tunayosema wao ni gate keeper, unaingia au na hamuingii. Sasa hilo nalo inabidi sasa, katika dunia leo hatutaki kulalamika. Watu wote wanafanya nini? Mazungumzo. Kwa hiyo ni kwenda kwa utaratibu na heshima sana kusema jamani, hapa inaonekana kuna tatizo. Na bahati mzuri TBC nadhani wanacheza wiki maneno ya Mwalimu Nyerere mwaka 1900 nafikiri kwa 62. Anasema ukiwacha wanawake nyuma nchi hii haijaendelea, na ni kweli kabisa. Kwa hiyo nadhani anatusaidia pale. Kwa hiyo vyama vyote vifike mahali vinateua wanawake wale wanaofaa, sio mradi mwanamke, kwa sababu ikiwa mradi mwanamke ukipeleka kwa wananchi watamkataa tu.